الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. فأما اليتيم فلا تقهر. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، au kama qala. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluna al-karim. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, miongoni mwa changamoto za kimataifa sasa hivi ni kuwepo na watoto ambao hawana walezi na wengine wazazi wao hawajulikani kabisa, kutokana na muundo na mtindo wa maisha tuliokuwa nayo, vita mbalimbali, ukatili, maradhi. Kwa hivyo kuna watu ambao hawana familia wala familia zao hazijulikani. Wengine wanaweza kuingia katika kundi la mayatima kisheria, na wengine si mayatima lakini wanahitajia familia za kuwatunza. Kwa bahati mbaya sana sana kwamba Waislamu tumekuwa nyuma sana katika kutizama kundi hili la watoto ambao hawana walezi. Kwanza, kulea watoto wa sampuli hii kuna baraka kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametufundisha na aya nyingi zinazungumza kuhusu kumjali yatima, lakini vile vile kuwatizama wasiojiweza. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ambaye alikuwa yatima na akawa ni Abul Aitam, anatupa taswira muhimu sana katika masala haya kwamba yatima anaweza kuwa mtu adhimu. Yatima sio mtu ambaye ni wa daraja la pili, anaweza kuwa mkubwa kuliko mimi na wewe. Ni binadamu kamili, ana kipaji cha kutosha, anahitajia maandalizi, na pengine wewe utakayemtunza akakufaa kuliko wanao uliowazaa ukawalea wewe.